Dili ya Elliot Anderson kujiunga na Manchester City imekamilika rasmi jana. Dili bana imekamilika ikiwa ina maelezo mengi sana ambayo yanaleta utata. Manchester City wameripoti kwamba dili hii imekamilika kwa euro milioni 116 plus add-ons, lakini Forest wanadai kwamba dili imekamilika kwa euro milioni 130 plus add-ons. What to get, nini tuchukue hapa? Unajua haya mambo yamenikumbusha sakata la Neymar Junior kutoka Santos kujiunga na Barcelona mwaka 2014 15 nafikiri 13. Kilichotokea kwa Neymar Junior ni kwamba Barcelona walidaiwa kutoa pesa nyingi sana behind, nyuma ya dili la Neymar, hasa ikisemekana kwenda kwa baba yake mzazi Neymar, pesa ambayo iliwashawishi familia ya Neymar kumruhusu Neymar kujiunga na Barcelona. Lakini pesa iliyokuwa inaongelewa, figa rasmi, ilikuwa ni tofauti na hela yote iliyotumika. Unaona jinsi gani dili ya Elliot Anderson inataka kufanana na dili ya Neymar kutoka Santos kujiunga na Barcelona. Bana, hizi zimekuwa zinatokea sana, zimekuwa zinatokea sio mara moja, sio mara mbili, hizi sakata za mchezaji kutaka kujiunga na klabu, lakini sasa kwa mzunguko mrefu kwamba bana, sikiliza, tukisema tuje na financial fair yetu, financial yetu tuweke hela nyingi inatupa matatizo, tunaomba tuweke kwa hivi, lakini nyuma agent tutampa hela ambayo haitaonekana kwenye mazingira ya makabrasha na madocument. So bana, hivi ni vitu ambavyo Manchester City wamekuwa hawaogopi, kwa sababu kama unakumbuka Manchester City wamekuwa wanakabiliwa na 115 charges. Hii kesi bado iko mahakamani, still bado inaendelea kufanyiwa uchunguzi, lakini ukisikia fununu kama hizi zinakuwa kama ni timu yako unakuwa na mashaka, what's going on here? Nini kinaendelea? Fabrizio Romano ameelezea ufafanuzi akasema kwamba Manchester, mimi nachukua taarifa kutoka klabu iliyofanya manunuzi ya mchezaji ambao ni Manchester City, na kama klabu imesema ni milioni 116 ndio nitakao ripoti hapa, lakini siwezi kuripoti euro milioni 160 ambayo sijui mazingira yake. Lakini katika maelezo ni kwamba kuna hizi hela mbili ambazo zinakanganyana, ukweli wanaojua wao na labda na Fair Play Financial wakifuatilia kujua nini kinaendelea. Lakini tunavyoongea sasa hivi ni kwamba Elliot Anderson ni mchezaji halali wa Manchester City. Hebu tuangalie quality, ubora wa huyu mchezaji ambao unamfanya Manchester City kwenda kuvunja benki na kutoa fedha zote hizi kwa ajili ya kumsajili mchezaji wa Uingereza. Kabla tujaenda kuangalia ubora wa Elliot Anderson, Newcastle wana hali gani sasa hivi? Newcastle United, huyu alikuwa ni mchezaji wao kabisa wa academy, through and through, academy player from Newcastle United. Ameondoka bure bure kutoka Newcastle, na kinachonisikitisha ni kwamba Newcastle hawakuweka hata release clause yoyote ile ambayo kwamba endapo mchezaji akiuzwa labda kutoka Forest kwenda timu nyingine, klabu jipatie hata euro milioni 10. Hakuna. Hivi unawezaje kupata usingizi kama wewe ni sporting director wa Newcastle? Kuona kwamba timu yako iliruhusu mchezaji aondoke kwa bure na hakuna hela yote ambayo inaingia. Ukisikia kwamba mchezaji huyu ameuzwa kwenda klabu nyingine kwa euro milioni 130, faida ambayo Forest imejitengenezea kwa huyu mchezaji, what a profit. Hakuna biashara ambayo imekuwa ni ya faida kwa Forest kama hii. Ila nikiangalia kwa upande wa Newcastle, ninaamini kweli fungu la kukosa. Newcastle walimwachia Elliot Anderson kwa sababu ya financial fair play. Bure kabisa aliondoka kwa sababu alikuwa ni mchezaji wao academy ili waweze kubalance vitabu. Wenzetu wako strict sana kwa swala la financial fair play, kubalance vitabu kwamba ulichokiingiza na ulichokinunua na matumizi yako yote yasizidi kile ambacho unakiingiza. Na ndio maana Newcastle iliwagharimu kumwachia bure kabisa Elliot Anderson, na sasa hivi Elliot Anderson kajiunga na Manchester City kwa hela zote zile. Kiukweli hata ungekuwa ni wewe mfanyabiashara, nafikiri ungefeel ambavyo wanajifeel Newcastle United. Sasa bana, Elliot Anderson baada ya kujiunga na Manchester City, tunaangalia qualities zinazo outstand yeye pamoja na wachezaji wengine na kumfanya hela hii Manchester City waweze kumtolea. Bana, huyu jamaa cha kwanza kabisa kama nilivyoongea video iliyopita awali nyuma, nilimwongelea Elliot Anderson nikamwambia kwamba this boy is everywhere on the pitch. Yupo sehemu yote ya uwanja. The way anapo cover ground Ni magnificent. Sioni, nafikiri Declan Rice ni mchezaji ambaye anamzidi tu unani, anamzidi Elliot Anderson kwa Uingereza. Sioni kama kuna mchezaji mwingine pale ambaye anayecover uwanja, ana energy, anapiga pasi, anafunga, anashambulia, he can play 6 and 8, anaweza kucheza double pivot, namba 6, namba 8, anaweza kucheza namba 10. What a player. Aggressive, passer, dribble, ana cover ground. Kiukweli kabisa, hela waliotoa Manchester City kwa Elliot Anderson, it deserves. Nafikiri kabisa kama hatokutana na pressure big club, as we know jamani, ili wala halijifichi. Mchezaji anayetoka klabu ndogo kwenda klabu kubwa, kuna pressure ambayo waga anatengenezewa na mashabiki na media pamoja na hao majournalist. Na pressure ambayo atakutana nayo Elliot Anderson pale Manchester City ni kubwa, kwa sababu kama unavyojua Manchester City wapo kwenye rebuild up sasa hivi, na watu wengi wanategemea kuona Manchester City akichallenge msimu unaokuja EPL. So macho mengi sana atakuwa kwako. Kama unavyokumbuka Declan Rice alivyokuwa anajiunga na Arsenal, pressure aliyokutana nayo Declan Rice, na ndio maana mimi nasemaga siku zote kwamba heshima ambayo Declan Rice inabidi apewe pale Arsenal ni kubwa sana. Alikuja Arsenal kwa record club fee, record ya pound euro milioni 115, 105 almost, yani 100 million kutoka West Ham kuja Arsenal. Ilikuwa ni record fee ya klabu. Arsenal hajawahi kutoa fedha nyingi sana katika kumsajili mchezaji kama fedha iliyoitoa. Alikuja katika klabu ambayo ina demand kocha apate ubingwa, achukue ubingwa. Alikuja kwenye klabu yenye pressure ambayo ilikuwa ina pressure nyingi, ina mambo mengi, lakini ali maintain ground, ali deliver year and year, kiasi kwamba hakuna shabiki yote wa Arsenal ambaye alikaa akasema kwamba akaanza kumuongelea Declan Rice kama ni failed signing, kwa sababu alideliver kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka. Numbers zilikuwa zinambeba, energy yake ya uwanja, existence yake ndani ya uwanja ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama Elliot Anderson ataenda kuendana na pressure ya Manchester City, atakuja kuwa mchezaji bora sana. Tumeona jinsi gani ambavyo Rodri miguu ikiwa haina energy tena, no energy tena miguu, lakini uwezo wa Rodri bado uko pale pale. Leo hii aenda kukutana kuongezewa mchezaji ambaye atamsaidia kukimbia, atamsaidia miguu yake kukimbia na kumsaidia kuziba mageti madogo madogo ambayo sasa Rodri hata kazi yake ni mipira ile kujua iende wapi, kukaba, kukata shoti ndogo ndogo na kuzuia na kuleta stability pale katikati. Naamini kabisa Rayan Cherki anaenda kutuonesha ubora wake msimu huu, kwa sababu Rayan Cherki ni mchezaji ambaye tunaweza tukamwongelea kwamba as a poor ni defending, lakini holding play, offensive, attacking ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Tumeona hii sign naiona pale inaenda kuleta upinzani mkubwa pale Manchester City. Inaenda kuboresha kiungo ya Manchester City. Naona inaenda kuconnect Semenyo wings, kwa sababu ukiwa na winga ambao wanacheza na kiungo ambaye anapanda zaidi, analeta mipira, anakata shoti, unasaidia hata viungo wengine hawa chini, winga wa chini Amini Semenyo pamoja na Doku wanakuwa wanajua kuna watu wanawasaidia, kwa sababu leo hii ulikuwa na Bernardo Silva ambaye miguu imeenda, energy hakuna. Una kiungo ambaye Rayan Cherki ambaye hawezi kukaba, hawezi kula. Ryan Legend ambaye hawezi sense danger, miguu kukimbia, hawezi kucover ground ambavyo inavyotakiwa. Yaani ni mchezaji ambaye anaweza kucheza vizuri kama timu ikiwa ina hold play. So naamini kabisa Manchester City msimu unaokuja anaenda kuonesha ubora sana mkubwa, ubora mkubwa ambao kiukweli na kimsingi naamini kabisa kwamba hili linaenda kuonekana tu ni swala la kawaida na waenda kulifanyia kazi. Swala kubwa la muhimu sasa hivi ni kwamba je, wanaweza waka maintain kile ambacho ametuonesha akiwa Forest, anaweza ku maintain kile ambacho ametuonesha akiwa Forest akicheza kwa uwezo mkubwa vile. Tutegemee nini? Mimi naamini kwamba hii saini ya Manchester City kwa mchezaji huyu ni saini bora kabisa na saini ambayo ilikuwa inahitajika muda mrefu sana, na ndio maana hata kipindi kile Guardiola alivyokuwa anamtaka Declan Rice, alikuwa anataka atengeneze combination ya Rodri, Declan Rice pamoja na De Bruyne. Sasa hivi tunaenda kuona kwamba sasa sasa chini ya Enzo Maresca, Enzo Maresca anaweza kwenda kuchezesha watu watatu, kuwatumia watu watatu. Swali ni muhimu tu, je, Enzo Maresca anaweza kuwatumia wachezaji vizuri Rodri pamoja Rayan Cherki pamoja na Elliot Anderson? Na namlete Enzo Maresca kwamba ni kocha bora sana, japo nampa doubt kwamba anaenda kukutana na wachezaji ambao wana egos. Erling Haaland ni mchezaji ambaye it's not easy to work for.
Kwa manager ambaye akienda pale na misimamo yake na vile ambavyo anauona mpira, vile ambavyo anaamini wachezaji wanabidi kucheza, kama atacope na Enzo Maresca na wakatulia vizuri, naamini Manchester City msimu unaokuja anaweza akachallenge. Nampa nafasi ya kuchallenge, japo kuna ugumu sana, lakini atakuwa pale. Always atakuwa ni mazungumzo tu. Hakuna namna Manchester City utamtoa kwenye mazungumzo ya ubingwa, utamtoa. Naamini atakuwepo pale, japo naamini kabisa Arsenal anaweza akachukua tena, lakini simtoi Manchester City kwenye mbio za ubingwa msimu unaokuja. Kwa huu usajili aliofanya ni usajili muhimu, vital signing pale Manchester City. Elliot Anderson to Manchester City, here we go, deal done. Elliot Anderson ni mchezaji wa Man City. Nipe maoni yako chini hapa kuhusu saini.